Una utesi wewe na yoyote? Sikiliza, usijisumbue ndugu yangu, usiwe na haja kwenda msikitini usiku ikiwa umeteta. Usiwe na haja kuketi kipembeni kuitafuta Lailatul Qadri ikiwa umeteta. Usiwe na haja sijui kufanya adhkari kwa ajili ya Lailatul Qadri ikiwa hupati. Sikiliza hadithi iko kwenye Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku mmoja, lengo na madhumuni kwenda kuambia maswahaba kwamba leo ndiyo siku ya Lailatul Qadri. Alipokuja msikitini akamwambia, ilikuwa mimi nimekuja niwaambie kwamba leo ni siku ya Lailatul Qadri, lakini nikakuta watu wawili wagombana, Mwenyezi Mungu akaiondoa. Jaribuni kuitafuta kesho. Sasa waloteta ni wengine, sisi tukakosa. Je, wao kweli waweza kuipata wale? Hii si story, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya Bukhari. Fatalaha rajulani farufia ankum, nilikuwa nije mimi niwaeleze kwamba leo ni siku Lailatul Qadri itatokeza leo, itakuweko, lakini nikitoka nikakuta watu wawili wagombana, kwa ule ukorofi wa wao kugombana ikaondoshwa usiku wa leo, itafuteni kesho. Sasa sisi hatukugombana, ni wenzetu tu wamegombana wakatukosesha sisi. Je, wao waloteta? Turudini kwa Mungu, masiku matukufu haya, sameheni lillahi taala, kila mmoja asamehe. Samehe kabla hujatoka hapa, mwambie ya Rabbi, kila alonikosea nimemsamehe, na wewe ya Rabbi nisamehe. Ya Rabbi, ikiwa ni mimi iliyokuwa sababu ya watu wasipate Lailatul Qadri kwa utesi wangu, ya Rabbi natubia kwako wewe ya Rabbi. Kwa hiyo ndugu yangu, wallahi hakuna Lailatul Qadri kwa mtu asomheshimu mzazi wake. Hakuna Lailatul Qadri kwa mtu ambaye kwamba hamthamini mzazi wake. Hakuna Lailatul Qadri kwa mtu asomjali mzazi wake. Hakuna Lailatul Qadri hiyo. Hakuna Lailatul Qadri kwa ndugu wawili waliogombana. Hakuna Lailatul Qadri kwa mtu mwenye chuki na mwenzake. Usijidanganye. Swali misikiti yote tahajjud. Anda Shibu, nenda Azhar, nenda sijui Kuba, nenda Swafa, nenda Marwa, nenda misikiti ya Mombasa yote. Maadamu una chuki na mwendani wako, hakuna kuona Lailatul Qadri hiyo. Utaona mataa ya gari tu. Kwa hiyo napenda kutanabahisha, tafadhalini tuweni makini sana katika kuitafuta hii Lailatul Qadr.